Tupo Chemba, tuko kwenye chuo kimojawapo kati ya vyuo 25 ambavyo vinajengwa na Mamlaka ya Ufundi Stadi nchini ambayo ni VETA kwenye wilaya mbalimbali nchini. Serikali yetu, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, imedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda kushusha masuala haya ya ufundi pamoja na vyuo hivi vya ufundi kwenye wilaya zetu. Kwa hiyo sera yetu sasa ni kujenga chuo kimoja angalau katika kila wilaya, na tulianza na wilaya 29. Katika wilaya 29, wilaya 4 vyuo vimekamilika, lakini wilaya 25 vyuo vyake vilikuwa vinajengwa na mamlaka ya VETA nchini kwa mfumo wa force account, ambapo mwanzoni kabisa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alitoa jumla ya shilingi bilioni 40, ambapo ni wastani wa shilingi bilioni 1.6 kwa kila chuo. Lakini baada fedha hizo kutumika, ukamilishaji wa vyuo hivi ilikuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo awamu ya pili, Mheshimiwa Rais katika fedha tulizozipata za Uviko 19 ametoa tena jumla ya shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kumalizia vyuo hivi 25. Na hapa Chemba kati ya hizo bilioni 20 tumepata jumla ya shilingi milioni 630 kwa ajili ya umaliziaji wa chuo hiki. Lakini sambamba na hizo bilioni 20 ambazo alizitoa kwa ajili ya umaliziaji wa masuala ya ujenzi, vile vile ametoa bilioni 8 kwa ajili ya ununuzi wa samani ili vyuo hivi vitakapokamilika viweze kuanza kazi mara moja. Kwa hiyo kazi hii inaendelea na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kumhakikishia au kuhakikisha kwamba dhamira na nia na maono yake yanaweza kutekelezwa kwa wakati. Ndugu zangu, kazi ni nzuri. Tumekwenda kujionea percentage ya kazi karibu asilimia 85. Kazi nyingi ziko kwenye asilimia za mwisho kabisa za umaliziaji. Na kama tulivyopata taarifa kwamba ndani ya mwezi mmoja, mwezi huu wa tatu, kazi karibu zote hizi zitakuwa zimekamilika. Dhamira na nia yetu mpaka ifikapo mwezi wa sita tuweze kuanza usajili au usaili wa wanafunzi katika eneo hili. Tuna matatizo machache ambayo tumeainisha wakati tunazunguka kwenye site yetu. Tayari tumeshatoa maelekezo. Eneo la kwanza ni eneo la mafundi. Kwa hiyo tumemwagiza mhandisi, na kwa vile mkurugenzi yuko hapa, basi maeneo yale ambayo yote tumekuta mafundi ni wachache au hakuna mafundi kabisa, kuhakikisha kwamba maeneo yale sasa yanakuwa na mafundi waingie mikataba ili kazi hizi ziweze kwenda kwa haraka. Lakini vile vile nimezungumza kwamba tunaleta chuo cha VETA hapa, lakini wanaojua mazingira ya hapa ni hawa watu wa Chemba. Kwa hiyo hata kozi zitakazotakiwa hapa ni wao ndio ambao wanazifahamu kwamba kozi gani hapa ikitolewa tunaweza tukatoka hapa tulipo. Kwa hiyo dictation ya kozi au uanzishaji wa kozi tusidictate sisi kule makao makuu. Tuombe tuweke kikao cha pamoja, tuende kwenye full council, tuwaambie jamani, hapa sasa tuna chuo cha VETA, kitu gani ambacho mnadhani au mnahisi tukifanya tutapata mileage ndefu zaidi ya kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tunautekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo nikuagize mkurugenzi, katika huu uanzishaji wa kozi mbalimbali kwenye vyuo vyetu hivi, wakati tunapoelekea kwenye kukamilisha, tuwahusishe wenzetu wa halmashauri, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa namna yoyote ile wao watatuambia kwamba kitu gani bora, kozi gani bora itatusaidia hapa. Tunafahamu dhamira na nia ya rais wetu kwa ajili ya vyuo hivi ni kuweza kuabsorb. Inawezekana kwa namna moja au nyingine wanamaliza darasa la saba lakini hawezi kuendelea na masomo yao sekondari. Wapi wanakwenda kupata ujuzi? Ni maeneo haya. Wanamaliza form 4 lakini hawawezi kuendelea na elimu nyingine. Wapi wanakwenda kupata ujuzi? Ni maeneo haya. Kwa hiyo kwa vile tunataka tuyafikie makundi hayo, ni muhimu sasa jamii nzima iweze kuhusishwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa eneo la ushirikishaji, naomba tulichukue hilo na tuweze kulifanyia kazi sawa sawa. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili. Na nyinyi wenyewe mmemsikia mara nyingi akisema pesa hizi alizozipata trilioni 1.3, ambapo sisi Wizara ya Elimu au sekta ya elimu zaidi ya milioni 304 zimeletwa kwetu. Amesema kama tunataka tumjue rangi yake basi mtu kidogo achezecheze na hizi fedha. Kwa hiyo na sisi Wizara ya Elimu hatuchezi na hizi fedha. Hizi bilioni 28 zilizokwenda VETA tutazisimamia vizuri kuhakikisha malengo ya Mheshimiwa Rais yanaweza kufikiwa. Tutasimamia kwa weledi na ufanisi mkubwa sana ili malengo na maono yake tuweze kuyafikia.